Katikati yenu wahitimu wako viongozi au wako wale wanaohitimu kwenye kozi ya utumishi katika kanisa, wainjilisti na maparishweka. Usharika ukimpata mtumishi toka Mshikamano au usharika utakaopangwa, kanisa utakalolihudumia pale mahali utakapotumwa na uongozi, wamtukuze Mungu kwa ajili ya utumishi wako, wamtukuze Mungu kwa ajili ya kazi yako unayoifanya pale, wamtukuze Mungu kwani umeandaliwa, unahubiri vizuri, sio bla bla, unahubiri neno la Mungu la kweli, unahubiri watu wanaelewa neno la Mungu linawatengeneza, wanakaa vizuri. Wamtukuze Mungu kwa sababu ya mahubiri yako, lakini wamtukuze Mungu kwamba unafundisha kwa mbinu ambazo zinakubalika jinsi ulivyoandaliwa. Unafundisha watoto, unafundisha dini shuleni, unafundisha Wakristo watu wazima, unafanya mashauri kwa watu ambao wanahitaji ushauri wa aina mbalimbali. Watu wamshukuru Mungu, wapendwa watumishi wa injilisti mnaohitimu pamoja na maparishweka.
Vijana wetu wameweza kuhitimu ili sasa waende mtaani wakaweze kujitegemea, na wale ambao watafanikiwa kupata ajira waweze kuajiriwa. Lakini bado nina wito kwa jamii nzima inayotuzunguka pamoja na nje ya jamii yetu kwamba watuletee vijana Mshikamano. Ni chuo ambacho kinatoa maadili yaliyo mema, tena kinalelewa malezi ya kikanisa. Kwa hiyo mtoto akitoka hapa anatoka ameiva kiroho, kiakili na kimwili, tunakuwa tumemjenga vizuri.
Kozi mbalimbali zinazotolewa mahali hapa zimekuwa ni kozi zinazokimbiliwa. Yaani watoto wetu na vijana wetu wanaomaliza hapa wamekuwa vijana ambao wamefanya vizuri katika taasisi mbalimbali wanazofanya. Kwa hiyo watu wengi wanakuja mahali hapa kuchukua vijana kwa ajili ya taasisi zao, kwa ajili ya hoteli zao, kwa ajili ya mashule yao na vituo mbalimbali.
Leo nimehitimu masomo yangu ya uhasibu. Nategemea kuwa mhasibu katika kampuni yoyote au kwenye kanisa yoyote.
Nimepata experience, nimejengwa vizuri, nimeimarishwa. Naweza kusema nimechongwa katika mwamba na uwezo wa kusimama mbele ya watu, na uwezo wa kumshauri hata kama ni mtu mzima anayenizidi umri na kadhalika. Ule uoga umeondoka, ile hofu, ile kujiona vipi mbele ya watu imeondoka. Na mengine, na uwezo sasa kidogo au zaidi tofauti na mwanzo kuisoma saikolojia ya mtu na kadhalika.